Tumsifu Yesu Kristo. Wapendwa watazamaji na wasikilizaji wa vyombo vyetu vya habari, ninamshukuru Mungu kwa niaba ya Kanisa la Tanzania, kwa namna ya pekee mimi binafsi, lakini kwa niaba vile vile ya Baba Askofu Mkuu Yuda Thaddaeus Ruwa'ichi, ambao tulikuwa ni wawakilishi wa nchi yetu katika kikao cha sinodi ya maaskofu. Safari hii ya sinodi ambayo imechukua miaka karibu mitatu, iliyoanza mwaka 2021, iliingia katika hatua ya pili muhimu kwa Baba Mtakatifu kuwaita maaskofu pamoja na wawakilishi wengine wa ulimwengu mzima kule Vatican mwaka wa 2023 kwa ajili ya kikao sasa cha kujadili yale ambayo wazi tunaelewa tulikuwa tumekwisha letewa, tumeyajadili na tukapeleka kule mapendekezo yetu. Kwa kikao hicho kimechukua tuseme miezi miwili, lakini kwa ujumla wa safari ya miaka miwili baada ya 2023, kikao cha mwezi mmoja kilifanyika mwezi wa 10 kule Vatican, lakini baada ya hapo tena tukarudi tena kujadili yale yaliyotokea kule, na baadaye tena mwezi wa 10 wajumbe wa kile kikao cha mwaka 2023 walirudi tena Roma na kuanza tena mjadala huu ambao umepelekea sasa hitimisho la sinodi ya maaskofu ya 16. Kwa hiyo hii ni sinodi ya 16 ya maaskofu ambayo sasa imefikia hitimisho lake. Kwa kifupi, ni tukio la kumshukuru Mwenyezi Mungu kuweza kupita safari hiyo, mimi pamoja na mwenzangu wa Askofu Mkuu Ruwa'ichi. Lakini kilichojitokeza kikubwa kwanza ni ile kuona karibu sehemu kubwa ya wajumbe ambao walihusika na kikao cha mwaka 2023 waliweza kurudi 2024. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu, karibu wajumbe wote walifanikiwa kurudi na kikao kikawa kimeanza kama kawaida. Kikao cha pili tulianza vile vile kwa mafungo, tafakari ya kiroho. Baadaye ilifanyika ile ibada ya toba kama mlivyoona, toba ya hadharani ya kanisa kukubali magumu ambayo yamejitokeza ndani yake na hivi kuwa tayari sasa kuanza safari mpya. Lengo langu ni kushirikisha taifa la Mungu hapa katika nchi yetu ya Tanzania kwa ufupi yale ambayo tumerudi nayo baada ya kutoka katika kikao hicho ambacho kimehitimishwa na Baba Mtakatifu rasmi hapo tarehe 27. Tuliletewa kitendea kazi kinaitwa Instrumentum Laboris ambacho kilikuwa na matokeo ya kile kikao cha kwanza cha mwaka 2023. Na kutokana na maongezi yale, basi kuna mada tano ambazo zilionekana zinavutia, zimejitokeza zaidi katika kile kikao cha kwanza na zimerudi tena huku kwetu mataifani pamoja na majimboni zikajadiliwa, na baadaye sasa mababa wakazipendekeza ziweze kuangaliwa sasa katika kanisa la kisinodi. Kwa ujumla, tulipotokea baada ya ile tafakari ya kwanza, ni kama lilikuja swali sasa, baada ya kuwa tumelichambua kanisa na kuona furaha na mahangaiko yake yaliyopo, matumaini ambayo yako mbele ya kanisa, ule ujumbe ulipokelewa na tukatoa andiko ambalo la kile kikao cha kwanza ambacho kilieleza sasa yale ambayo yalikuwa yamekusanywa katika muktasari. Ila likatokea swali kubwa sasa, kama tumeliona kanisa lina hali hiyo, lenye furaha na mahangaiko, lenye matumaini makubwa kwa wakati ujao, ni kwa namna gani kanisa sasa linaweza kutoka kama kanisa la kimisionari la kisinodi, kanisa la kimisionari la kisinodi, au ni jinsi gani tunaweza kuwa kanisa la kimisionari la kisinodi? Kwa hiyo ikaandaliwa mada tano, lakini zikiwa na utangulizi pamoja na hitimisho lake. Mada hizi Ndizo ambazo zimetuongoza katika tafakari ya mwezi mzima, lakini zikawekwa chini ya Injili, tafsiri hasa Injili ya Yohane sura ya 20 na 21. Kwa hiyo mada ya kwanza iliangalia kujadili kama tunataka kuwa kanisa la kisinodi, la kimisionari, ni nini misingi inayoweza kuliweka kanisa kama la kimisionari, la kisinodi. Pale ilionekana kuna mambo matano makubwa ya msingi ambayo yanaweza kuliongoza kanisa kuwa sasa ni la kimisionari, la kisinodi. Kanisa ambalo linamsikiliza kila mtu, linakaa na kusikiliza, lakini katika kusikiliza mwisho wa yote tunakwenda katika utekelezaji pamoja. Lisiwe lile ambalo linaangalia kuna watendaji na wale ambao basi wanatendewa, ni la wote. La kwanza inaonekana kanisa kama watu wa Mungu, kwamba je, tunaweza kweli kuendelea kuliunda kanisa kama sakramenti ya wokovu? Ni utume wa kwanza wa kanisa. Huu ni msingi wa kwanza. Lazima lisimame kusimamia wokovu wa binadamu. Lakini katika wokovu huo tunataka sasa sehemu ya pili kuutafsiri katika hali hiyo ya kisinodi. Je, sinodi ni nini? Na tunaposema kanisa la kisinodi, na ikaonekana wazi ni hilo kwamba ni safari ya kwenda pamoja katika nyakati ambazo tunazo. Katika kutafsiri usinodi tunagundua kanisa lina umoja, lakini wenye viungo mbalimbali, lenye utofauti. Kwa hiyo mada ya tatu ndani ya mada hiyo ya kwanza ambayo ikajadiliwa, mada ndogo, ni kuhusu je, linaweza kweli kwenda katika umoja, lakini wakati huo kuna tofauti, unity in diversity. Na hapo ukifika unalionja kanisa la sasa hivi. Kanisa Katoliki linaundwa kwanza na kanisa la mashariki na magharibi. Tayari pale kuna utofauti. Wale wenzetu wa magharibi ambao ni sisi kanisa la Kilatini, tuna njia zetu tunakwenda. Wale wa mashariki wana taratibu zao, lakini tunaungwa chini ya kivuli cha Baba Mtakatifu, na hawa wote wanaheshimu mamlaka ya Baba Mtakatifu, lakini katika utendaji wa kanisa. Nitawapa mfano mmoja ambao tunagundua kwa mfano katika nchi yetu wengi wanashangaa. Mapadri wa kanisa la mashariki ni mapadri wenye familia wengi, wanaoa wanawake zao, wana watoto, lakini ni mapadri wa Katoliki. Sisi mapadri wa kanisa la magharibi, kanisa la Kilatini, tunakumbatia useja. Kwa tayari unaweza kuona hiyo ni tofauti. Sasa leo tukikutana tunaendaje? Sisi hao waliooa na sisi ambao tunakumbatia useja. Kwa hiyo ndio hiyo umoja unawezekana. Maaskofu wa kanisa lile la mashariki ni wale ambao waliingia upadre na hawakuoa, wale wanateuliwa kuwa maaskofu. Ni maaskofu wenzetu, lakini wanasimamia mapadri wao. Na bado kule kule tena mashariki kuna mapadri ambao wameamua kuishi useja. Hiyo ni mojawapo. Lakini tukija kanisa sasa, kama kanisa kuna wanawake na wanaume, ni tofauti hiyo, lazima tuikubali ipo. Kuna wazee na vijana. Kwa hiyo hizo tofauti tunaziwekaje katika kanisa la kisinodi? Ndio ikaja hiyo ambayo sasa tafsiri ni kwamba ni lazima kanisa tujione kama kaka na dada. Ni watu wawili tofauti, lakini ambao wamewekwa kwa mshikamano wa familia yao, ya damu yao. Kaka na dada hawana haki hata kidogo kutengana katika familia kwa sababu huyu ni mwanamke, huyu ni mwanaume. Kwa msingi tunao mshikamano huo ambao unajengwa katika tofauti. Na ukaka na dada wetu unakuja pale ambapo tutajigundua wote tuko chini ya Kristo. Kwa hiyo hapo tunaanza kuona zile ambazo ni tabia zingeweza kutusambaza zinaturudisha pamoja. Na sehemu ya tano ilikuwa ni kuangalia wito. Wito na mkubwa kabisa ambao umejadiliwa katika sinodi ni wito wa toba. Kabla ya kupendekeza mabadiliko. Na hii inakuja katika kugundua kwamba pengine muda fulani tumesisitiza tofauti hizo kuendelea kugawanyika.
Kisinodi tunaitwa turudi pamoja. Tunaporudi wako waliojeruhiwa. Leo tunaongelea kina mama, wako kina mama ambao wanajisikia walibaguliwa kanisani, inawaachia kovu. Ndio maana katika kurudi pamoja sinodi inatuita kwanza tuangalie kile kilichotugawanya. Uwepo wa kanisa la mashariki na la magharibi, kanisa Katoliki, haukutokea katika amani na utulivu sana. Kumekuwa na mpasuko mahali fulani, maumivu na vidonda. Kwa hiyo hii sehemu ya kwanza ya msingi, upatanisho ni msingi mojawapo. Baada ya upatanisho tupendekeze kama kunahitajika mabadiliko. Kwa hiyo ilikuwa ni sehemu ya kwanza. Mada ya pili ikaenda sasa kwenye mahusiano ambayo wenzetu wanaita relations. Baada ya kuwa tumeyaweka hayo mahusiano yetu tunayaweka wapi? Sinodi inasema ni lazima yawe katika Kristo na kwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Ndiyo maana sinodi inakiri na kusema kwamba matunda ya sinodi ni ya Roho Mtakatifu, sio ya binadamu. Kukaa, na ndio maana wito unaita kukaa na kusikiliza, ili baadaye Roho Mtakatifu aweze kuongea. Na tunawezaje kuingia huko? Katika sakramenti za kuingiza Ukristo, ambao ni ubatizo, kipaimara na Ekaristi Takatifu. Sakramenti hizi zinakumbatiwa, ndio msingi wa makanisa yote ya Kikatoliki, yawe ya mashariki, yawe ya magharibi. Ni sakramenti hizo kuu tatu zinazotufanya sisi tuingie katika mahusiano. La pili, ni lazima tuyaone mahusiano hayo na sakramenti hizo ni kwa ajili ya watu wa Mungu, kwa ajili ya taifa la Mungu, karama ya utume. Kumbe tukishazipokea tukagundua kwa ajili ya watu wa Mungu, tunatumwa kutoka utume kwenda kufanya utume, karama na utume. Na utume huu unajengwa katika karama ambazo Roho Mtakatifu ametujalia. Hatuna karama moja, tuna karama mbalimbali, na hakuna aliye fungu la kubeba karama hizo zote. Kila mmoja anazo, na tuzinyenyekeshe katika utume, ndipo zinaleta hiyo kwamba sisi ni watu wa Mungu. La tatu inakuja ni pamoja na watumishi sasa. Na katika watumishi limesisitizwa sana utume wa wakleri, wana nafasi yao, lakini wautende huo katika mtazamo wa huduma na kudumisha mshikamano. Wakleri ni mashemasi, mapadri na maaskofu. Hawa ndio wanaunda ile sakramenti ya daraja. Wasiichukue kama madaraka, ila utumishi wa kuwaendea watu wa Mungu. Na kumbe tukishaanza kuona kuanzia hapo, tunaanza kuona sasa kanisa hili lina wahudumu. Na wahudumu hawa amewapenda Yesu mwenyewe, amewaweka Yesu mwenyewe katika sakramenti hiyo ya daraja. Na vile vile sasa inafanyika katika makanisa na katika ulimwengu. Makanisa kwanza, makanisa mahalia ambayo sisi tunaita majimbo, lakini kule wenzetu mashariki wanaita eparkia. Lakini kuna haya makanisa ambayo sasa kama nilivyosema, kanisa la mashariki na kanisa la magharibi. Haya ni makanisa yanatenda katika umoja, na yakiweza kutenda hilo, ule umoja unapata utimilifu. Kwa hiyo ilikuwa ni mada ya pili. Mada ya tatu ni mapito, wanaita pathways. Tunawezaje, ni njia zipi zinatufikisha sasa baada ya kuliona kanisa linalotaka ni hilo, tupite wapi? Sinodi imejadili mambo manne katika mapito. La kwanza ni malezi shirikishi na timilifu. Katika mjadala imegundulika kuna ufa mkubwa wa malezi, na mara nyingine malezi hayo kufikia watu kujitwalia madaraka fulani bila maandalizi. Kwa hiyo limesisitiza sana swala la malezi timilifu na shirikishi, kwamba kila mmoja ni mshiriki katika malezi. Kwa kweli ni kuanza na kujilea mwenyewe na baadaye ukakubali kutoka kwenda kuhudumia wengine katika malezi, lakini kupokea vile vile yale ambayo yanaletwa na wengine. La pili Kuwa na tafakari ya kikanisa, wanaita discernment. Mang'amuzi haya yafikiwe katika tafakari ya pamoja, na hii inaepuka sasa ile hali ya mtu tu kuibuka anasema mimi leo nimeangaziwa, ninataka kuwa hiki, mimi leo nataka kuanzisha utume huu. Sawa, yanaweza ukapata nafasi hiyo, lakini tuifanye kwa pamoja kama wanakanisa, ili utume huu mbalimbali unaotokea ndani ya kanisa uwe ni wa kanisa, hata kama ni uponyaji, hata kama ni kuweza kutabiri, ni ya kanisa. Kwa hiyo hayo ifanyike kwa pamoja katika kanisa, na hiyo ndio ifanyike katika tafakari. Uwe tayari vile vile kuambiwa hili sio la Roho Mtakatifu, discernment. Na ndio tunarudi kwa wale ambao sasa wana madaraka hayo, hawa mapadri na maaskofu kwa namna ya pekee wanasimamia hilo kwa neema ya sakramenti ya upadri. Wakafikia mahali si kama wasemaji, lakini katika sala hiyo na tafakari wao pia wakaweza kukushauri na kuambia ni kweli umelipata, lakini nadhani kwa matumizi binafsi kuliko zaidi matumizi ya jamii. Kwa hiyo namna hiyo ya kujadili na kutafakari kwa pamoja. Hilo sasa inatupeleka katika kupitisha maamuzi. Sinodi imeangalia kweli kuna ufa mahali fulani katika kupitisha maamuzi, na imeongelea swala la mapadri pengine kung'ang'ania madaraka. Wanasema sio vizuri. Maamuzi ya kiparokia kwa mfano yao yameshirikisha jamii nzima ikiwezekana, na padri asimame kama msimamizi wa kile ambacho kinachotokea. Kwa hiyo sio yeye akifanya peke yake, ndio hii inaitwa clericalism, ambao anasema ni ubabe kama wa kipadri hivi. Sinodi inasema hapana, tuishinde hiyo kwa maamuzi ya pamoja, decision making and decision taking, pamoja na utekelezaji wa yale majukumu. Na ndio hapo inakuja swala la nne kwamba sasa katika kutekeleza hayo majukumu yasimamiwe na tunu kubwa tatu. Ya kwanza, uwazi, kwamba kanisa la kisinodi liwe kanisa lililojengwa katika uwazi. Na uwazi, sinodi inasisitiza iguse nyanja zote, nyanja zote. Kwanza, utakatifu wa maisha, sio wa mapadri peke yao, wa kanisa zima. La pili, mali za kanisa lazima zisimamiwe katika uwazi, na ndio maana mtakuta katika tamko huku inaongelewa sasa masuala ya auditing kwa mfano, kufanya hiyo mahesabu na kufunga mahesabu kuanzia ya shughuli za kiroho. Tufanye auditing za kiroho, jimbo linakwendaje, parokia inakwendaje, lazima tufanye hizo tathmini nani hiyo ifanyike katika uwazi. La pili, uwajibikaji. Baada ya kuwa tumepitisha maamuzi pamoja, tuwajibike pamoja. Na hivi kumbe, kama kuna mahali ambapo tulipitisha maamuzi vibaya, hatukwenda vizuri, tusikae kanisani kunyosheana mkono, tuwajibike. Tumeshapitisha pamoja, tuwajibike pamoja, na kama ni mazuri, tuwajibike katika utekelezaji. Kila mmoja ashiriki katika utekelezaji wa yale tuliyoamua pamoja. Na la tatu, tuwe na muda sasa wa tathmini, evaluation. Pafanyike tathmini hizo. Na ni katika hili la tathmini ambapo unakuta sasa mababa wanasisitiza, wanasema tunafika mahali ambapo hii safari ya kisinodi zinafanyika, sinodi za majimbo zifikishwe mahali ziwe na utaratibu maalum. Kama zitadaiwa kila baada ya miaka mitatu, kila baada ya miaka mitatu kanisa likae lifanye sinodi kwa ajili ya kujitathmini. Kwa haya yatakuja kutoka baadaye sasa katika hiyo njia ya kisheria, lakini wazi kwamba haya mababa wameyapitisha kama safari yetu ya kisinodi. Baada ya pale inakuja mada ya nne sasa, tunayatekeleza wapi? Wanaita places, maeneo, ni wapi tunafanyia kazi. La kwanza ambalo linaangalia ni zile himaya ambazo tunaweza kutembea Pamoja. Himaya zile, territories ni zipi tunaweza kwenda pamoja? Hapa kumekuwa na mjadala mrefu. Jamii yetu unapoongelea himaya imekuwa ikigusa mno masuala ya ardhi, maeneo ya kijiografia. Katika mjadala tumegundua kuna himaya ambazo leo zina nguvu zaidi kuliko maeneo ya kijiografia. Kwa mfano, uwepo wa miji mikubwa na maendeleo yaliyopo. Hata jiji letu tu la Dar es Salaam, uwepo wa mwendokasi sasa hivi na nini, mtu anaweza akatoka Mbagala akaenda Kimara kwa muda mfupi na akajipangia muumini akasema mimi ni muumini wa Kimara, ila analala Mbagala. Huyu tunambeba vipi? Na anakwenda Mbagala huko, anakwenda huko Kimara kwa sababu zake, pengine huko ndiko anakofanyia kazi huko. Kwa hiyo ni rahisi akitoka Mbagala mapema alfajiri saa 10 akafika Kimara, kule kule ataingia misa ya asubuhi, kule kule atamuona paroko, atapokea kitubio, ataingia kazini kwake, atashinda Kimara kule, anarudi saa 4 usiku Mbagala. Je, huyu ni muumini wa Mbagala au ni wa Kimara? Hizo ni himaya ambazo zinakuja kutokana na uwepo wa hii wanaita urbanization, uwepo wa majiji makubwa. Sasa tunaongelea Dar es Salaam. Ukiliangalia jiji kama la Madrid lina hizo njia za chini ya ardhi zaidi ya 10, ambayo ni mwendo wa kasi sana. Hata Roma tu, Roma sasa hivi inatengeneza ndani njia ya 4. Ni kwa muda mfupi sana unakuwa umekwenda mbali sana. Huyu mtu anakaje? Kwa hiyo himaya hizo zitafsiriwe. Himaya hizi zinagusa vijana. Yaani vijana sasa hivi unaweza kuwa umekaa nao hapa, lakini wameungana na wenzao Marekani, wameungana kupitia ulimwengu huu wa kidijitali. Wanaongea nini kule? Kwa hiyo hizo himaya ni mahali ambapo wanakutana wengi. Tunahubiri kule, tunawakuta kule, tunawasubiri kanisani tu Jumapili, hawaji. Lakini kumbe wapo, wako hewani. Kwa hiyo kanisa liangalie hizo nafasi mpya, lakini bado inabaki umuhimu wa kuwekwa na miundombinu ile maalum ya kikanisa. Parokia bado itabaki na tafsiri ya kijiografia, ingawaje mle ndani paroko lazima ajiongeze. Jiografia yangu vile vile nina makundi mangapi yanakutana kwa jinsi gani? Parokia, majimbo, majimbo makuu, hii itabaki. Mabaraza ya maaskofu na nini, hivi vitabaki kama msingi. Lakini vile vile kuangalia makanisa mahalia yabebe umuhimu pekee katika kuwafanya watu wa Katoliki. Lakini vile vile sehemu ya 4 ni vile ambavyo vinatuunganisha hasa katika umoja, kwamba hawa vijana wako digital, wako wapi, tunakutana wapi. Na lingine ni huduma sasa ya kuhudumia huo umoja ambao itaanzia chini mpaka ikamguse Baba Mtakatifu, Askofu wa Roma, anahudumiaje hili kanisa katika umoja. Kwa hiyo hayo ndio maeneo makubwa ambayo yanakuja. Baada ya hayo, kwa kweli ilichofuata sasa ilikuwa ni kama sehemu hiyo ya 5 ambayo sasa ni kama inaturudisha katika kuangalia baada ya kuliona kanisa hivyo na tukaona liko wapi, tunaweza tukalipata wapi, tunakwenda wapi. Akasema ni kwamba lazima wote tunatumwa. Yesu anasema ninawatuma nyinyi, katika Yohana sura ya 20 mstari wa 21 mpaka wa 22. Ule utume anaotoa, amani iwe kwenu kama Baba alivyonituma nami nawatuma ninyi. Kila mwanakanisa asikie sauti hiyo, anatumwa. Na kama tunatumwa, kumbe tunafika mahali ambapo tunaonja kwamba hatutendi yaliyo yetu. Kwa kifupi, huu ndio mtazamo. Kwa hiyo humo ndani sasa ndio mtakuta yale mambo sasa ambayo ninyi wanahabari mnayapenda na taifa la Mungu mnayapenda, eti vipi kuhusu hili, vipi kuhusu watu wenye asili hii. Unaweza ukaonja tu mpaka sasa lile wazo la sinodi kwamba kila mtu awe na nafasi, ni hilo ndilo linalokuja. Kanisa lifunguke, limkute kila mtu, wenye furaha liwakute, wenye huzuni liwakute, wenye mahangaiko liwakute.
Na hili halianzi na sinodi hii. Wakati wa mtaguso wa Vatikani, ile hati ambayo inatolewa ya furaha ya mataifa na matumaini inaanza kabisa kwa kusema kwamba kanisa linaingia katika furaha na mahangaiko ya kila mtu. Kwa hiyo kila mahangaiko ya watu wa nyakati hizi ndio mahangaiko ya kanisa. Furaha za watu wa wakati huu ndio furaha za kanisa. Kwa hiyo mnaweza mkaona ule mlolongo na utaratibu wa safari hii ya kisinodi unafungua hiyo. Shida iliyopo ni kwamba mara fulani tumekuwa pengine wazito kuingia katika mazingira fulani, na ndipo hapo pengine inaleta michanganyiko ya kuanza kupendekeza tu hali ambazo tunadhani itakuwa ni suluhisho bila kulichambua kwa undani. Kwa hiyo kanisa la kisinodi ni kanisa linalokaa, linaongea, linasikiliza. Aliye na mamlaka makubwa ya kutoa maamuzi anaalikwa kuwa msikilizaji zaidi. Na ndio maana kama mmemsikia Baba Mtakatifu anaongea hata ndani ya masakramenti, ameongea juzi, anasema kuhusu kwa mfano sakramenti ya kitubio, anatuonya sisi waungamishi kwamba tusiwe wana saikolojia. Mtu anakuja kitubio, unaanza kumpeleleza, kumuuliza maswali. Anasema hapana, msikilize huyu mtu. Unachoweza kufanya ni kumsindikiza pale ambapo unaona hapa amekwama kufikia, kutaka kueleza tatizo kubwa alilonalo, ukamsindikiza. Alisema, akisha alisema, kazi yako ni kuliondoa, sio kukaa na kuanza kufanyaje, kumdadisi. Kwa hiyo hii amekemea. La pili, amelionyesha mwenyewe katika kipindi kizima cha sinodi, pamoja na majukumu makubwa alionayo na umri wake, Baba Mtakatifu amejitahidi kuwepo ndani ya ukumbi na kutoa nafasi kwa mtu mmoja mmoja kukaa, mkaongea, ukamsimulia hadithi ambayo unaona anaipenda, akakuuliza swali ukamjibu. Mmoja mmoja ametoa nafasi hizo ambazo sio rasmi. Kawaida kumwona Baba Mtakatifu lazima uwe na ombi maalum, lakini katika ukumbi wa sinodi kwa kweli ilikuwa ni Santa Kalawe mwenye kupata na apate mtu. Sasa kwa vile ilikuwa ni siku 30, mwanzoni ni wazi ile hulka ya watu kukimbilia, lakini mwishoni tulikuta baba yupo, unaweza kuongea naye na ukawa na muda huru. Kwa hiyo ameonyesha mfano huo, na nadhani kimatendo anatutuma sasa kama kanisa, kuanzia ndani ya familia, tukae tusikilizane na tuelekezane. Mwingine anahitaji kusikilizwa tu, atamke maneno yake, akishamaliza kutamka si basi, hauna haja hata ya kumjibu. Ana hasira zake, utamjibu nini? Lakini anapaswa kusikilizwa, ana furaha zake. Jamaa nyingine tunakatisha tamaa watu wenye furaha, yaani bado anakuelezea hajafikia jinsi alivyofurahi katika siku hiyo, unaambia nina haraka, mimi nataka niondoke. Huyu mtu anataka kueleza jinsi alivyofurahi na amshukuru Mungu kupitia wewe. Kwa hiyo ndio kanisa la kusikilizana. Kumbe baada ya taarifa hii ya mwisho, ambayo kwa kweli kwa furaha kubwa, baada ya kuwa tumeipitisha hii taarifa hii ya mwisho ambayo ina aya 55, kiutaratibu sinodi mnapiga kura ya siri, kila mtu kwa kila aya. Kwa kila mmoja amepiga kura 155 siku ile ya tarehe 26 Jumamosi. Lakini wenzetu sasa ni digital. Kila mtu alikuwa na kishikwambi chake pale kimeungwa na, lakini ni siri yako peke yako. Tumepigia kura kupitisha maamuzi haya. Maamuzi yameonekana ni mazuri, yamempendeza Baba Mtakatifu kwa kweli alichotangaza. Baada ya tamko hili alipaswa kutoka hasa na kitu kinaitwa Apostolic Exhortation, tamko la kipapa linaloyaweka hapa pamoja. Baba Mtakatifu akatamka wazi kwamba taarifa hii ndiyo inaenda kuchapwa kama ilivyopitishwa na wajumbe wa synod, hatatoa andiko jingine. Kwa hiyo mnaweza mkaona anaonja hilo kwamba ni maamuzi sasa ya kanisa. Huko mbele tukikutana na mkwamo, uwazi uwepo, tusimnyoshe mtu mkono, lakini tuwe wazi katika kuyatekeleza haya, tuwajibike katika yatakayotokana na haya. Mengine ni magumu, mengine ni magumu. Humu ndani kuna mabadiliko ambayo yatakuja ndani ya kanisa, yako ambayo ni ya kisheria, kwa hiyo itabidi wanasheria wayaweke sawa. Kwa mfano kuhusu mamlaka ya askofu jimbo, na hasa kuelekea Pale ambapo anataka kupokea ushauri kutoka katika lile baraza la ushauri la jimbo, anafungwa na ule ushauri. Mpaka sasa hivi sheria ya kanisa inasema ni kwa ajili ya ushauri tu. Kwa hiyo limeongelewa na humu ukisoma, wala sio siri, liko wazi, wanasema hilo nguvu fulani iongezwe kwamba askofu awe kiasi fulani na kibano cha kupokea, bado tabaki ni ushauri kupokea, ila pale ambapo dhamiri yake itamsukuma na kuona anaweza kupitisha maamuzi kinyume na yale ya ushauri, basi atabaki kusimamia, lakini sehemu kubwa apokee. Na hilo ni pamoja na kuongeza hasa ule wigo wa watu ambao wanaingia katika ushauri, baraza la ushauri la askofu. Hilo sasa litashughulikiwa kitaalamu kwa sababu ni la kisheria. Kama patahitajika marekebisho kule yatafanyika. Inagusa mpaka kwa Baba Mtakatifu. Kwa mfano, uwepo huu wa makanisa ya mashariki na magharibi. Je, Baba Mtakatifu anapotoa tamko limekaaje? Kwa hiyo sinodi, kikao hiki cha sinodi kimetoa na huu muhimu imeandikwa. Atakuwa sasa ataundiwa baraza maalum. Lile baraza au ile halmashauri atakuwa yeye ndio mwenyekiti, lakini atakaa nao kwa baadhi ya maswala. Sije tukasema sasa ili apitishe maamuzi ya kipapa lazima, hapana. Lakini baadhi ya maswala atakaa na ile halmashauri, watajadiliana na watapitisha. Kwa hiyo unaona inagusa kila mtu. Itawagusa vile vile waumini walei katika wajibu wetu ndani ya kanisa. Yale maswala ambayo ni ya kisheria yatasimamiwa kisheria, yale ambayo ni ya kiuchungaji yataletwa. Mabaraza ya maaskofu, mabaraza ya maaskofu, sinodi inapendekeza yapewe nguvu zaidi katika kutekeleza baadhi ya masuala ambayo mpaka sasa yanatekelezwa na Vatican. Kwa hiyo hayo ni ya kisheria. Ni yapi? Tusubiri sheria itoke. Lakini pendekezo la sinodi ni kwamba baadhi ya vitu tumalizane huku huku. Utafikishwa kwenye baraza la maaskofu, maamuzi atakayotoa baraza ndiyo yatakuwa ndio maamuzi ya kanisa katika vitu fulani, nadhani ambavyo maamuzi ambayo si makubwa sana, lakini mpaka sasa yanategemea Roma au Vatican ndio itende. Kwa hiyo yatarudishwa, lakini hii inatoa tu mwongozo ni masuala gani yataletwa, na hayo basi tutashirikishwa wakati mabadiliko hayo yatakapokuwepo. Niwashukuru na hii inamalizia sasa ile sehemu ya mwisho ya ujumbe huu au ya andiko hili. Inasema lengo ni hili: watu wote wajisikie kwenye sherehe kanisani, waalikwe wote. Hii inatoka katika Yohane sura ya 21 mstari wa 9, wa 12 na 13. Yesu anapowaita wale mitume kutoka ziwani kule, Petro hata hajavaa nguo, anajitupia nguo, anarudi, wanakuta Yesu amewawekea samaki juu ya mkaa. Mmeshakula, anaonyesha samaki. Na njoni mfungue kinywa. Kanisa lisikike lina sauti hiyo, njoni mfungue kinywa. Na wale hawakushiriki hata kumuuliza, hawakuthubutu hata kumuuliza. Kanisa alipaswa kukaa linaulizwa maswali lieleweke katika utendaji wake. Hakuna aliyemuuliza we ni nani. Walielewa, walimuelewa ni Bwana, kwa sababu Yohane kwa upendo aliokuwa nao alishamwambia Yohane, alimwambia Petro ni Bwana. Kwa hiyo ndio ujumbe wa mwisho wa sinodi. Kanisa lifanye kila mtu, sio kila mwamini, sio kila mbatizwa, kila mtu asikie anaalikwa katika sherehe hii ya Bwana, njoni mfungue kinywa. Tumsifu Yesu Kristo.